Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa kiongozi wa chama cha DCP namzungumzia Rigathi Gachagua kwa mara nyingine ameendelea kushambulia serikali ya Rais William Ruto, ambapo akizungumza akiwa huko eneo la Machakos ama kaunti ya Machakos, Rigathi Gachagua amefunga na kuweka wazi kwamba sasa mambo ni one term, na anasema kwamba liwe liwalo, lazima Rais William Ruto aondoke mamlakani mara moja, ambapo kulingana na Rigathi Gachagua ni kwamba Wakenya wamechoka na serikali ya Kenya Kwanza. Na hii leo Rigathi Gachagua ameendelea na wimbo wake wa kuweza kusifia ama kuweza kuondoa serikali ya Rais William Ruto mamlakani, ambapo amesema kwamba Wakenya wamekubali na liwe liwalo, lazima Rais William Ruto aondoke mamlakani mara moja. Ambapo sasa Riggy G ameendelea kutoa wasia ama ameendelea kushauri viongozi wa upinzani kuweza kushirikiana pamoja ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Ruto mamlakani, ambapo wengi wa Kenya wanasema kwamba kile kitu ambacho kimesalia tu ni upande wa upinzani kuweza kuungana iwapo wanataka kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani, ambapo sasa wengi wanasema kwamba ili Ruto aweze kuondolewa mamlakani lazima upinzani uweze kuunga mtu mmoja mkono ili kuhakikisha kwamba huyo mtu anakuwa na usemi mkubwa na ambapo anaweza pigiwa kura na Wakenya, ambapo wengi wa Kenya wamekuwa wakijiuliza maswali chungu kwa kati ya Fred Matiang'i na yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, bila kusahau Kalonzomusyoka, nani ambaye ako na uwezo mkubwa kuweza kupeperusha bendera ya upande wa upinzani? Lakini hebu tuweze kutazama video hii ambapo Rigathi Gachagua ameendelea kuishambulia.
Hapa ni